Asante sana kwa kuendelea kusalia Habari Kwanza, na shukrani zaidi kama umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa katika YouTube channel yetu ya Habari Kwanza. Habari kubwa hivi sasa katika anga la michezo ni kuhusiana na beki kitasa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Joash Onyango kuonekana ya kuwa anataka kuondoka katika klabu hiyo. Beki huyo Joash Onyango inasemekana ya kuwa amekosa furaha kabisa ndani ya klabu hiyo tangu alipokuja kocha mpya Bwana Zoran Maki. Tukumbuke ni mechi takribani 4 tukiwashuhudia Simba wakishuka uwanjani katika viwanja tofauti huku wakimkosa Joash Onyango akiwa katika bench ama akiwa substitution na namba yake kuchukuliwa na beki mpya anayefahamika kama Otala. Kwa hiyo baadhi ya ripoti mbalimbali zinadai ya kuwa sababu ya chanzo hicho Joash Onyango ameamua anataka kuondoka ndani ya klabu ya Simba na kwenda kuitafuta furaha yake katika klabu nyingine. Tukumbuke Joash Onyango alikuwa amemaliza mkataba wake ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kutokana na ugumu wa kupata nafasi kama ya Joash Onyango, Simba walimuongezea mkataba kabla ya kuja kwa beki Otala. Lakini baada ya beki huyo mpya Otala kurejea ama kwenda katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, tumekuwa tukiona nafasi ya Joash Onyango ikiwa haionekani katika kikosi cha kwanza, maana mara kadhaa ama mara nyingi sana Otala amekuwa akianza katika nafasi ya kati na beki mwenzake Henock Inonga, huku kwa upande wa Joash Onyango akikosa nafasi ya kuhudumu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa takribani mechi mbili tulizoziona za NBC Premier League, bila kusahau mechi ya Ngao ya Jamii kati ya Simba dhidi ya Yanga. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa habari mbalimbali za kimichezo na burudani.